Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Weekend ijayo kutakuwa kuna mchezo wa kukata na shoka tarehe 8 ya mwezi wa 5 2021. Hapa ni watani wa jadi Simba lakini pia na Yanga Sports Club. Na mchezo uliopita katika raundi za kwanza Yanga Sports Club lakini pia na Simba walivyokutana katika dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba walipata draw ya bao 1-1. Na kama tunavyokumbuka bao la Yanga lilifungwa na Michael Sarpong kupitia mkwaju wa penalty, lakini pia bao la Simba la kusawazisha lilifungwa na Joash Onyango mara baada ya kupigwa kona na kupachika kichwa safi, na mchezo ukamalizika kwa draw ya bao 1-1. Tunaangalia je, mchezo ujao kati ya Yanga lakini pia na Simba katika tarehe 8 mwezi Mei 2021 ni nani anaenda kuibuka na ushindi? Ni Yanga huku au Simba? Na tukiangalia michezo iliyobakia ni michezo kidogo kwa timu ya Yanga, wamebakiza michezo 7 pekee kabla ya kuikabili Simba. Kabla ya kuikabili Simba wamebakiza michezo 7 na mchezo wa Simba ukiwemo. Lakini upande wa Simba wamebakiza michezo 9 kabla ya kuikabili Yanga wamebakiza michezo 9 ya ligi ya Vodacom Tanzania ili wamalizie msimu huu wa 2020 2021. Na katika michezo 25 ambayo Simba Sports Club wamecheza, wamejikusanyia jumla ya pointi 61 huku Yanga wakiwa wamejikusanyia pointi 57 ndani ya michezo 27 ambayo wameshiriki. Yanga na Simba wanazidiana pointi 4, Simba wakiwa mbele wakiwa wameitangulia Yanga, lakini Yanga inaitangulia Simba michezo miwili pekee, yani jumla ya pointi 6. Lakini tukiangalia uwiano wa mechi, mfano Simba ikishinda hizo mechi mbili ambazo tunazihesabu ambazo Yanga imeitangulia Simba, Simba inaizidi Yanga pointi 10, yani zikiwa na uwiano wa timu, zikiwa na uwiano wa mechi Yanga na Simba. Lakini katika zile mechi ambazo wanawiana ikatokea kwamba Simba zile mechi mbili ameshinda zote, basi Yanga na Simba watazidiana pointi 10. Lakini Yanga Sports Club ili aweze kupata ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania ni lazima ashinde michezo yote 7, yani lazima aishinde Simba na michezo mingineyo ambayo nakwenda kukutajia ndipo ataweza kutoa ubingwa. Lakini ili atoe ubingwa na kushinda michezo hiyo yote inabidi Simba ipoteze michezo mitatu, na ndani ya michezo hiyo mitatu ipigwe michezo yote mitatu, alafu mchezo mmoja ipate draw. Hapo Yanga ndipo wanaweza kutoa ubingwa. Lakini kama Simba ikipigwa michezo hata miwili alafu michezo mingine iliyobakia ikashinda, moja kwa moja Simba wanachukua ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Hapo hatujahitaji Azam ambao imebakizwa nyuma sana kwa pointi nyingi sana. Lakini wakati nazungumzia jambo hilo, nitaomba nikutajie ratiba ya klabu ya Yanga Sports Club, michezo 7 ambayo wamebakiza mara baada ya kumaliza mchezo wa jana katika kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tanzania Prison. Michezo ambayo imebakia ya ligi ya Vodacom Tanzania michezo 7, nitaomba nikutajie na inachezwa tarehe ngapi na watakuwa nyumbani au watakuwa wapi. Michezo ambayo Yanga Sports Club inabidi washinde michezo yote, huku Simba ili aweze kupoteza michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja. Hapo Yanga ndipo wanaweza kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Mchezo wa kwanza Yanga Sports Club Mei 8 wanakutana na Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, Yanga wakiwa ni wageni, yani Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Lakini pia mchezo mwingine wa pili katika michezo 7 wanakutana na Namungo, huku Yanga wakiwa ni wageni, Namungo wakiwa wenyeji, mchezo ambao unachezwa Mei 15 katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Lakini mchezo wa tatu Yanga Sports Club inakutana na JKT Tanzania, na JKT wakiwa wenyeji wa mchezo huo, mchezo unaochezeka tarehe 19 mwezi wa 5 2021 katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Lakini pia mchezo wa nne Yanga Sports Club wanaenda kukutana na Ruvu Shooting, Ruvu Shooting wakiwa wenyeji wa mchezo huo, mchezo unaochezeka tarehe 19 ya mwezi wa 6 2021 katika uwanja wa Uhuru Stadium. Huku pia mchezo wa tano Yanga wanakutana na Mwadui FC na Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo huo tarehe 22 ya mwezi wa 6 2021 katika uwanja wa Mkapa. Lakini pia mchezo wa sita Yanga wanakutana na Ihefu Sports Club, Yanga watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo, mchezo unachezeka tarehe 8 ya mwezi wa 7 2021 katika uwanja wa Mkapa. Huku pia mchezo wa mwisho Yanga wanaomalizia nao ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021 ni dhidi ya Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji wakiwa wenyeji wa mchezo huo, mchezo ambao unachezeka tarehe 11 mwezi wa 7 2021 katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Je, unahisi kupitia ratiba hii lakini pia na michezo 7 Yanga walizobakiza, ni kweli michezo yote wataweza kupata ushindi? Na je, wataweza kuishinda Simba? Na kama nilivyokuambia, ili Yanga wachukue ubingwa ni lazima washinde michezo yote 7, alafu Simba ipoteze michezo mitatu na ipate draw katika mchezo mmoja. Una yapi kuzungumzia ratiba hii ya Yanga lakini pia na mchezo wa dabi kati ya Simba lakini pia